Tatu. Hii game ya Sunday ambayo ilikuwa Mogadishu na Kenya Police, kuna vurugu ilitokea pale mbili tatu, watu kupitizana mkono. So angalia huyu mtu naenda choo na tishu, anafuata msichana, anapiga msichana badala ya kupiga. Ngoja muone, na amevaa vazi ya Kikenya, ndio hii, cheki cheki, unamwona jamaa huyu anafuata mwanamke anapiga, badala ya kupigana anapiga, badala ya kupigana wanaume, eh? So mwanaume amekuja kumsimamia, ameogopa tena badala ya kupigana na wanaume, anaogopa kupigana na wanaume yeye tena anapiga mwanamke ambao alikuwa anaangalia tu vita, ako nyuma huko, hmm? Hii ndio sasa uoga. Na huyu ni Kikuyu tu, Kikuyu ndio hajui kupigana, kipigana huyu itakuwa tu Kikuyu hajui kupigana, kwa sababu yeye anafuata mwanamke nyuma na watu walikuwa wanaangalia vita. Hata huyu pia amepigana huko. Hapa hakuna kupembelezana, ni kunyoroshana na hawajui piga. Sasa wewe unaenda kupiga mwanamke vipi? Umekula sembe yako, umekula githeri na wanaume kwa wanaume, unafuata unampiga kofi au unampiga mgongo, jiita wewe ni mwanaume. Hiyo ni ofa. Watu walikuja kwa hii game ni wa Kikuyu, Kenya Police, wajui vita tu kwa social media kutukana, hawako kwa vita ni na vita. Wewe ulisikia hawezani na vita hapa Kenya. Kabila anaweza hilo tu peke yake. Take it to the bank. Kabila ambao wakisema tuende tuende. Number one, Kalenjin kwa vita hawa Masai kwa vita. Number three, hawarudi nyuma. Number sita hawarudi nyuma. Angalia ni Manailot, Wakamba ni waoga. Kikuyu kwanza, serikali ndio inawasaidia. Lazima watengeneze kundi kama mama huyu anakuja na kubwa anapiga mwana alafu anajifanya hapa, hmm? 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 Huyo jinga kama hii, hmm? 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 Hmm?